Kumtambulisha Gamondi. Mwaka huu tutakuja na surprise kubwa zaidi. Kwanza bajeti itaongezeka. Jambo la pili ambao na napenda ikitokea na mkutano huu, kama ikiwapendeza viongozi wetu waturudishie zile goli bao 7 kwa 2 ambao tuwafunga Simba, waweze kutuonesha. Na vile vile kama ikiwapendeza viongozi wetu katika mkutano huu, iwe ni sehemu ya kuwafundisha watu wengine. Kama Mazembe walikuja kujifunza katika nchi, kama Pamba walikuja kujifunza katika nchi, upande wa pili unaona wanauana, lakini wameamua kujifunza kimoyomoyoni na kimacho. Leo mmesikia, juzi mmesikia wamemtangaza kutafuta mkurugenzi wa wanachama na mashabiki, ambao kila siku na mimi nilikuwa nasema sehemu yoyote, sehemu kubwa ya sehemu ya mkutano mkuu au sehemu kubwa ya klabu ni lazima usajili wanachama na mashabiki. Wamejifunza kimya kimya, wamejifunza rohoni, na sasa ni rasmi wametangaza kumtafuta mkurugenzi wa wanachama. Sisi tunaye na tunatamba naye. Huo ndio ukubwa wetu. Sasa leo ndio mkutano mkubwa. Upande wa pili wanauana, upande huu wanawafundisha dunia jinsi gani ya kuendesha timu, jinsi gani ya kupanga mambo yenu. Huo ndio ukubwa wa Yanga, na leo natarajia kuna surprise kubwa mno. CRDB wametuvalisha, wamefanya kazi kubwa sana ndugu yangu Isike. Upo?
Bwana, umezungumza hapa kwamba leo ni mnatoa maono ya nchi kwenye eneo la mchezo hususani soka. Nataka tuambie ni nini ambacho kimekuwa kigumu zaidi ukiacha cha wanachama kwa wenzenu kule, maana kwa sasa wana mpasuko mkubwa. Unafikiri nini ambacho kinawagharimu zaidi?
Isike, kama kweli unamwogopa Mwenyezi Mungu na leo ni siku ya Jumapili, na kama Mkristo safi katika nchi hii, mimi ndo mtu wa kwanza kuambia wale ndugu zetu hawakufanya proper transformation, mabadiliko ya uhalisia. Mimi nilikuwa najua na nafahamu. Jana Masudi amezungumza na ndugu yetu Julio amezungumza, wote wamezungumza, hajawahi kufanya mabadiliko ya rasmi. Kule ndugu zetu muuza viberiti, yeye alikuwa anachukua ni kama tapeli tu kwa dhulumu watu wengine. Jana imeanza kuonekana dhahiri kuwa bilioni 20 hazijawekwa na hata mambo ambayo kwa nafichwa yalikuwa ni vile. Sasa ni rasmi, ndio muda mwafaka kujifunza. Kujifunza sio ujinga. Watakuja kujifunza, nimekwambia. Wameanza kujifunza kumtangaza mkurugenzi wa wanachama na mashabiki. Watakuja kujifunza jinsi gani ya kufanya proper transformation. Watakuja tu. Amini ninachokwambia mimi, watakuja. Hawezi kupika stage yoyote. Stage ya kwanza sisi tulifanya badilisha katiba, baadaye ikachagua mwenyekiti na rais na makamu wa rais. Phase ya tatu maana yake wanachama na mashabiki watakuja wawekezaji. Wao hawajafanya hizo phase. Unanielewa? Kuwa ni lazima ataanza tu, wataanza katika point ya kwanza, wataanza tu the starting the point, wataanza tu, wataanza upya. Na serikali ni muda mwafaka kuingilia upande wa pili. Wakianza kuuana manake ni wananchi wanapoteza maisha. Washaanza jana zile chokochoko. Kwa tafsiri manake jeshi la polisi mwanzo kama tu wanataka kufanya mkutano wao vizuri, kama wanataka kuongoa viongozi vizuri, nendeni pale Central Police, wakae viongozi, wakae na mwekezaji, wakae na wanachama, wakubaliane. Mnamtaka mwekezaji amtake, hamtaki viongozi amtake. Lakini hizi pukushano wanazoanzisha hizi, serikali usipoingilia kati, kuna mauaji yanaenda kutokea.
Bwana, dirisha la usajili hili sasa, tunaelekea kwenye usajili sasa. Hapa kuna stories zinazungumza kwamba Jean Baleke Otos yuko Dar es Salaam na anataka kucheza klabu bingwa barani Afrika. Inaguswa Yanga hapa.
Na mara mwisho Baleke anaondoka ligi kuu kama tulifanya na wewe na Isike nani? Unakumbuka eh?
Nakumbuka
Nilikwambia hivi, hakuna makosa makubwa aliyofanya kama kumwacha Baleke. Alikuwa na goli 8 kipindi kile. Ndio alikuwa ni top scorer katika ligi kuu katika masteka wote. Akaondoka ameenda Libya ameyafanya, si ndio? Kama kweli anataka kucheza klabu bingwa, kuna Yanga na Azam. Akija upande wote manake Baleke ni mchezaji mzuri.
kwa maana kwamba
Labda kitu cha mwisho ambacho bado unawadai viongozi, pamoja na kwamba miaka yao miwili hii kwenye uongozi na leo ni mkutano mkuu, kitu gani ambacho bado una deni nao?
Mimi viongozi wangu sina deni chochote. Yanga hajawahi kufika fainali ya kombe la shirikisho tangu kuumbwa kwake, lakini Engineer Hersi Said amefanya hiyo kazi. Yanga hajawahi kudhulumiwa robo fainali kabingwa barani Afrika. Mwaka huu tumedhulumiwa. Yanga hajawahi kuchukua treble domestic, vikombe vitatu mfululizo. Chini ya Engineer Hersi amechukua mara mbili mfululizo. So unanielewa? Yaani mimi hawa sina deni. Deni kubwa tu ni wao wenyewe tu kusimamia yale malengo yao na zile ambazo ile ambao tunaita ni standard ambao wamejiwekea, wasishuke hapo. Mwaka huu tumeenda klabu bingwa, tumechukua vikombe viwili, si ndio? Mwakani maana yake kuna vikombe karibia 7. Mwakani nataka tuchukue vikombe vyote. Unanielewa? Yaani vyote. Hakuna hata kimoja ambacho tutakuja kuiacha.
Abra, ni kiongozi wa aina gani ambao Simba walimmiss?
Ni kiongozi mwenye misimamo mikali. Ni kiongozi ambaye anapenda kazi yake. Ili uwe good leader, lazima uwe na forecast, good coordination, Uwe na good planning, uwe na accountability and transparent. Hapa ndo unapata kiongozi nini? Kiongozi bora.
Hebu watafsirie kwa Kiswahili sasa.
Kama unapozungumzia mipango mikakati, unazungumzia coordination. Yani coordination maana yake kwa coordinate watu, kuwakusanya, yani kuwaunganisha ili upate kitu kinachoitwa Simba nguvu moja. Maana yake lazima kuwe na good coordination, yani kwa muunganiko, kuwaunganisha. Umeelewa? Good planning, yani una plani vipi? Unaelekea kwenye mashindano haya, una plani yako ikoje? Unaelekea kuanza msimu, plani yako ikoje? Chini ya utawala wa Barbara hizi season, pre-season walikuwa ikitoka hapa timu nzima inatoka. Lakini leo timu inaenda pre-season, inaenda na wachezaji watatu watatu, wanne, wachezaji wanaenda kwa mafungu. Barbara hayupo. Wewe ushaona pre-season ya Barbara, Simba inaenda kwa mafungu? Ushawahi kuona katika utawala wa Barbara mchezaji ashasajiliwa afu anagoma kwenda pre-season? Mchezaji anacheza chini ya kiwango, ushaona chini ya utawala wa Barbara? Hivi vitu havijaonekana. Umeelewa? Kwa hiyo moja kwa moja Simba tumemmisi sana Barbara. Na ukija katika masuala ya planning ndio hiyo, lazima kitu chochote lazima uplan. Na transparent and accountability, yani ukweli na uwazi. Uongozi lazima uwe wazi, mapato na matumizi lazima yawe wazi, watu wajue. Kila kitu utendaji unatakiwa uwe wazi. Timu imepotea unatakiwa uje kwenye place uongee, yani uwe wazi. Kila kitu kwenye mechi unatakiwa uonekane. Yani ile ndo accountability.
Barbara kwenye mechi za Simba kila mechi huwa anaonekana.
Alikuwa akosi, engineer amemwiga Barbara. Kwani engineer kaiga wapi?
Kutokea kwenye timu. Kila mechi huwe jukwani.
Engineer kaiga kwa Barbara. Kila mechi Barbara utamwona yuko juu na timu yake. Iwe mkoani iwe hapa ndani. Lazima umuone.
Unafikiri sawa kwenye Barbara ni chaguo sahihi kwenda kucompete na Engineer Hersi Said, mkurugenzi wa uwekezaji wa zamani wa GSM? Unafikiri anaweza kubattle na Engineer Hersi?
Aje? Yaani engineer ameiga kwa Barbara kila kitu.
Kila kitu
Yaani kuanzia usajili kufuatilia ngado kwa ngado, engineer ameiga kwa Barbara. Ndio kazi ya Barbara alikuwa anaifanya. Swala la kila mechi kuonekana uwanjani ni Barbara. Yupo uwanjani.
kwa Barbara.
Umeelewa? Yaani each and everything.
We GB. Watu wanaona engineer
Nakwambia. Oh. Kwani mpaka CAF wanamuona Barbara, wanampa kazi zao. Anaenda kuwa nani, kaimu rais, makamu kaimu rais. Umeelewa? Wa kamati ya mashindano CAF wanakupa. Wewe unafikiri ni mchezo? Rais wa FIFA kumpa special tax nani? Barbara Gonzalez. Umeelewa? Kwani engineer ameanzisha nini? Barbara alianzisha Super Cup, engineer kaanzisha mashindano gani hapa Tanzania?
Bwana GB.
Barbara sikaanzisha Super Cup msimu wa 21 22 na ikawasaidia Simba. Simba wakati anaingia makundi amepangiwa na National AS Vita pamoja na nani? Umeelewa? Na El Merreikh ya Sudani. Simba alianzisha Super Cup, akamuita El Hilal Omdurman, akamuita TP Mazembe, wakaja hapa akatengeneza kombe lake linaitwa Super Cup, ni Barbara. Engineer alianzisha kombe gani mpaka sasa hivi?
Si bado. Hajaleta bado.
Kwani kipi alichoanzisha engineer?
Engineer kuwapeleka Yanga makundi kwa mara ya kwanza.
Kuanzisha, unaelewa maana kuanzisha? Yaani kitu kipya. Makundi Yanga, makundi shirikisho ashaenda sana. Makundi ashaenda.
FA kawapa kombe la FA.
Hata hayo makombe Yanga alishawahi kuchukua. Kipi kipya alichoanzisha ndani ya Yanga ambacho hakijawahi kufanyika?
Ni mabadiliko, mchakato wa mabadiliko.
Mchakato wa mabadiliko sio yeye, ni Mshindo Msola.
Fans engagement.
Mchakato wa mabadiliko ni Mshindo Msolla. Injinia akaja kufuata reli tu. Mchakato wa mabadiliko ni Mshindo Msolla. Mfumo wa La Liga yote ni Mshindo Msolla. Yeye alikuwa kule kwenye GSM, yeye alikuwa kama nani? Msimamizi wake za GSM. GSM boss wake ndo alilipia ile. Lakini aloanzisha ule mchakato ni Mshindo Msolla.
Kwa hiyo engineer mna alichokifanya.
Hakuna alichobadilisha. Ni nini? Wewe niambie sasa ni kitu gani kwa mfano alichobadilisha pale Yanga?
Wenye wanabidi tumpigie Jimmy Kindoki hapa tuambie engineer kafanya nini, kwa sababu watu wanaamini engineer kafanya mambo makubwa kwenye Yanga.
Mfumo ni ule ule. Mfumo alioleta wa mabadiliko ni nani? Mshindo Msolla. Na alowaleta GSM ni Mshindo Msolla. Kwa engineer amekaribishwa na Mshindo Msolla. Kwa hakuna alichobadilisha.
Kwa hata mwalimu Yanga aje na hoja zake hapa hawezi kutoboa.
Hawezi kutoboa. Wewe niambie, Barbara ameanzisha mashindano ya Super Cup, engineer ameanzisha mashindano gani? Barbara ameikataa GSM isizamini ligi kwa mujibu wa sheria.
Bango ayatoe
Mabango yatolewe naye akatolewa. Engineer yeye ameanzisha nini?
na hela irudishwa.
Na hela ilirudishwa. Barbara sio mchezo wewe.
Babla ni mtu mmoja na nusu.
Kiboko ya Engineer Hersi.
Kiboko ya Engineer Hersi anarudi ule utaona shughuli yake. Kwani Engineer Hersi alikuwepo wakati Babla yupo? Si misimu miwili alikuwepo? Alikuwa kwenye kamati ya usajili, alikuwa anafanya nini? Aliweza kushindana na Babla?
Kutoboa kwenye makombe ya kufanikiwa.
Kutoboa, ubingwa wa mwisho tunawapiga Kigoma. Ndio Babla anakuja anaachia timu. Kigoma wanafungwa 1-0, Engineer yupo. Kwani Engineer ana misimu takriban 4, urais ndio misimu miwili. Lakini hapa kwenye kuwepo yupo Engineer takriban misimu 4 sasa hivi au 5. GSM ipo na Engineer yeye ndo alikuwa kakabidhiwa huko. Yeye ndo mkurugenzi wa nini? Wa masuala ya uwekezaji. Kwa hiyo alikuwepo huko na sajili alikuwa anafanya yeye, kina Sapongo alienda aliwaleta yeye. Umeelewa?
Wakina nani Fisto na Abdulrazaki.
Aliwaleta yeye.
Bwana JB, kwa hiyo tunaliwekaje hii issue imekaaje kati ya Barbara na Hersi? Unafikiri Hersi alikuwa anaonea hawa waliokuwa uongozi wa sasa hivi?
Alikuwa anaonea kwa sababu hawa sio watendaji wazuri. Hawana good management. Yaani ule ufuatiliaji mzuri wa kiutawala hawana. Lakini sasa huyu mama anarudi. Mama anaifuatilia ngado, ukitoa mguu anaweka mguu. Mama alikuwa mpaka ili swala kwenda mazoezini, kukagua mazoezi, engineer ameiga kwa Babla. Babla alikuwa anakagua kila sehemu. Mazoezini utamkuta, wachezaji kusajili utamkuta yeye mwenyewe anapanda ndege anakwenda, kila kitu. Kwenye zawadi umemwona Sakho alienda na nani?
Alienda na Barbara.
Yaani battle to battle. Umeelewa? Kwa hiyo engineer amemuiga Babla. Yaani hiyo no doubt.
Kwa msimu ujao kunachimbika.
Utachimbika. Umeelewa?
Haya bwana JB, tubie sasa chana pili ya nani?